Naitwa Neema Katigiri, ni afisa wa benki ya CRDB tawi la Katoro.
Tunaona leo ni siku ya mama duniani. Kila mwezi Machi huadhimishwa, na leo tumeona hapa kuna zoezi la uchangiaji damu. Ni nini hamasa yako kufika leo hapa?
Cha kwanza ni siku ya wamama duniani. Kwa hiyo sisi kama wamama siku zote wamama wanapata tabu sana kipindi cha kujifungua, wengi huwa wanakosa damu, wengi yani vifo vya wamama ni vikubwa, yani asilimia za vifo za mama ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wamama wa benki ya CRDB tawi la Katoro tumeona tuje kutoa support hapa kwa wananchi wenzetu ambao wanajaribu kuchangia damu kwa ajili ya mama wajawazito na watoto wanaofariki wakiwa wadogo.
Elimu hii ya kuchangia damu haijapenyeza sana katika jamii yetu na watu wengi huogopa. Labda pengine wewe umepata ujasiri gani kufika hapa?
Elimu ndio ni ndogo, lakini mimi kama mimi na elimu kuhusu hivi vifo vya wajawazito na watoto. Kwa mimi kama mama nimeguswa. Ndio maana hicho ndio kitu cha kwanza kimenifanya nimefika hapa bila kusita wala kuogopa. Maana leo ni mimi, kesho ni mwingine. Wote ni wamama na nyie wa baba, ndio bila nyie na sisi tunakuwa tuna nguvu.
Mwambie mtazamaji wa Geita TV kwamba kuna faida gani ukichangia damu.
Cha kwanza, mtu akichangia damu anamsaidia dada, mama, ndugu, jamaa. Kwa hiyo mtu yote anatakiwa aguswe kwa sababu hii ni ya mmoja leo, kesho ni ya mwingine.
Naomba wito wako.
Na nahamasisha wote waje kuchangia damu. Wakimchangia mwanamke leo anasaidia na vizazi vya kesho.
Mi naitwa Emmanuel Monyo, ni kaimu meneja wa tawi la Katoro CRDB Bank.
Na kwa nini umefika katika viunga hivi? Na pia tunaona hapa pia watu wanachoma choma sindano.
Tumefika hapa kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa watu wote ambao watajitolea damu leo, waweze kupata biskuti, waweze kupata soda, ili kuweza kurudishia nguvu baada ya kutoa damu.
Unafikiri ni kipi kifanyike katika jamii yetu ili tuwe majasiri kama nyinyi mameneja na watu wengine kutoka CRDB mmefika hapa kwa ujasiri kabisa?
Kwanza, utoaji damu ni kwamba unasaidia kizazi kilichopo na kinachokuja. Tunasaidia wamama ambao wanapata matatizo wakati wa kujifungua, tunapata kuwasaidia watu wanaopata ajali mbalimbali, watu wenye magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kuja kwetu sisi hapa ni kusaidia jamii na kusaidia wateja wetu wa benki ya CRDB ambao wanakuja na tunawahudumia, na endapo watapata matatizo mbalimbali kupitia huduma hii itawasaidia pia kuweza kurudisha afya zao.
Na pengine unatoa wito gani kwa jamii?
Natoa wito kwa jamii kwamba jamii iweze kujitoa, kuweza kujitolea damu ili kuweza kusaidia kizazi hiki, hasa kwa wamama wajawazito wanaojifungua, wanaonyumbani, wagonjwa, na ukizingatia siku ya leo ni au siku ya wanawake duniani, wanahitaji sana msaada wa damu kwa wale ambao wako katika hospitali.
Naitwa Adelina Edward.
Tuambie wewe ni nani?
Mimi ni team leader katika mpango wa damu salama kituo cha afya Katoro.
Tuambie, mara nyingi jamii imekuwa ikipaza sauti na kusema kwamba wanapofika huko hospitalini wagonjwa wakiwa na upungufu kidogo wanaombwa chochote. Hii ikoje?
Hapana. Huduma ya damu ni bure, damu haiuzwi na damu inatolewa bure kwa sababu anayetoa mwenyewe anatoa kwa hiari yake, hapewi chochote, halipwi chochote na wala anatoa bila kuwa na mgonjwa. Kwa hiyo hata mgonjwa anayepata anapata hiyo huduma damu bure. Kwa kituo chetu hakuna hiyo habari ya kuuza damu na wala hakuna anayeombwa damu, isipokuwa mgonjwa anapokuwa amekuja pale ataambiwa atafute damu, anayetoa damu ya kubadilishana nayo ili tuendelee kuwa na stoko ya damu, angalau huduma iendelee isikatike.
Jamii kubwa haina elimu ya kutosha kuhusu uchangiaji damu, na nyinyi ni mabalozi, mnafikiri mnatumia elimu gani kuwaelimisha na kufika huko vijijini?
Tunatumia hasa vyombo vya habari na mara nyingi tunapata damu mashuleni, tunaenda mashuleni, tunahamasisha wanafunzi, tunawaelimisha, na wanapochangia damu ni hiari, wanapewa kadi. Kadi ile inasaidia familia, wanafamilia, kama ni mwanafunzi amechangia, familia yote itahudumiwa kwa kutumia ile kadi, huduma ya damu. Endapo mmojawapo ataugua akaletwa kituo cha afya Katoro au mkoa wetu wa Geita, ana upungufu wa damu, anahudumiwa damu kwa kutumia ile kadi.
Kuna vigezo gani katika swala la uchangiaji damu? Labda pengine mtu anayefika hapa kwa ajili ya kuchangia damu anatakiwa atimize masharti gani?
Vigezo vya mchangia damu, kwanza anatakiwa awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 60, na pia anatakiwa awe na uzito wa kilo 50 na kuendelea, na anatakiwa asiwe na presha, Nahamasisha wananchi waje wachangie damu ili tuokoe wananchi, kwa sababu kuna watu wengi wanapoteza maisha, wamama wakiwa wanajifungua, kuna watoto wanaugua wakipata malaria sana wanaishiwa damu. Yaani hemolysis ya malaria kwa watoto au kwa hata watu wazima inakuwa ni rahisi sana kumaliza damu mapema. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wachangie damu bila kujali kwamba mimi nina mgonjwa au ndugu yangu ataugua kesho. Ndio maana tunasema hivi, kuchangia damu ni hiari, na unapochangia pia Mungu anakuona na kubariki, maana ile ni sadaka umejitoa. Tunahamasisha wachangie kwa moyo.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya mamlaka mji mdogo Katoro wilaya na mkoa wa Geita, ambapo zoezi la uchangiaji damu linaenda sambamba na maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.